Na sasa hoja nikuambie, ninasoma wakati nimeitwa tayari. Sababu ya organization ya kanisa. Na ni kweli niliposoma nikamalizia, kanisa ilienda level nyingine, hata iko kwa mitandao, iko kwingi sana. Babu soma ni kuzuri. Haleluya. Lakini ngoja nikueleze, uko na kitu ya Mungu ndani yako, tafuta hiyo kitu kanisa yenye itafiti. Kama uko na kipawa kwani unakemeagwa nduohetwo kuu. Enda kwa pastor mwambie pastor, kulingana na kipawa nasikia ndani yangu, naomba unibariki sababu kuna kanisa iko na hapa niliona kina kafana naye. Asipokubariki muondoke. Kaya mundu ombirwo ni pastor. Pastor witũ nĩ ũkĩnjũ akorie kĩ? He's a creature like you. Mwetigĩrĩre ahunjia nĩkĩo tũroraga, nĩkĩo ndĩroragwo nĩ gwĩtigĩra mũhunjia. O anjĩtia mbia ngatũma. Haro. Anjikĩria manana nginya gwa kũraragĩrwo. Mandakuĩtwo ũguo kana. Nĩ mũhunjia ũcio ti caitani mũũru. Roho mbaya kabi. Nataka niwaambie hivi nikimalizia. There is God in heaven. Dhoruba zote unapitia kuna mmoja anaweza simamisha.
Amen.
Na ukenanĩra mahetwo kũme.
Kumenya.
Metegereire kuona mĩtego ikuĩte na cia Ngai. Na mĩtego mategeirwo mĩtino ya bara. Na nduma cia mũtũrĩre. Nĩmetĩkĩrĩtio kuona. No ti kanitha ciothe. Kanitha iria cina icicio cio yao nĩ ũrotire kĩroto. Sio ndoto zote mzuri sikatai. Kuna watu wanaota ndoto za kukula. Ndũngĩrĩa ngima ya gĩthĩi ũtukũ kiro ũcoke ũrote Ngai. Ngima ya mũtu na nĩ ũkũrĩte mbembe ya kũhĩhio. Hiyo kisiagi itakunenea hiyo kisiagi. Na ndio mtu mwema anafaa kula heavily asubuhi na lunch. Jioni kula kitu soft. Nigetha Mungu akuongeleshe usiku. Sasa wengine hapa haswa wazee wanaamkiaga chai na madasi. Mzee mtakufa. Mtakufa. Mzee amkia gitoero. Madisi, viazi na iko na githeri mzito. Wacha kuacha bibi yako kwa nyumba tu na mapesa hapo. Mabana bibi wengine hapo ukiangalia wazee wengine hata huku nje. Wakasoka uona mzee au angalie bibi unaona tari kwa wenyewe wahe. Atigo baba. Mzee ni wa mjengo sio anajipaka sababu tiki kai jire kasekeire no dadeo kai. Oe. Tumizee ni shughuli nyingi asubuhi na tupope hatuna njia. Makuta mzee ako na mudogo na anako kwa club. Anakunywa pombe na ananunuliana. Mzee, hebu angalia mzee mwenzako hapo, mzee unakunywa wewe. Pombe itakupeleka hata kama utaenda kanisa gani unakunywa pombe ni kwa seta.
Kwa shetani.
Wewe kunywa tu zauri yako. Sijaisikia mtu ameuawa na maziwa. Ama uji, ama chai na supu. Lakini pombe ni kuangusha maini kwa tu. Nikimalizia sababu ya kamiti iko hapa nyuma, nataka kusema hivi. Wacha dhambi, Mungu aoneka. We mama, tulia kwako, ombea mzee wako abadilike, usimwache.
Amen.
Naye mama tulia kwako. Mama amka saa 9 uombe. Mama mwema anaamka saa 9 anaomba. 1 hour mpaka saa 10. Hapana saa 11. Harudi kwa kitanda, anaingia kwa jiko kupika. Tunaitaka na Kiingereza breakfast. Nimesema usikule hivi jioni sababu Mungu anataka kukuogere. Uote ndoto, mambo kama hayo. Asubuhi ukiamuka, Mwingereza akasema be taking your break fast. Umefast the whole night. Mungu ndio akuongereze asubuhi ukienda kazi. Break that fast. Sasa breakfast una break na mandazi mbili. Breakfast ni ukule vyema. Niĩ tani ona ngĩthiĩ kanitha. Toko macio othe iharũrũkagio na hau nĩ cingati. Na imwe irũaga nginya karate, tathi wone mũtandao-inĩ. Ciragwĩka. Weciria atĩ nĩ ũgũthiĩ ũtarĩte ndũma we. Lazima ukule ndũma. Lazima ukule vyema. Maisha ibadili. Nauliza hiyo neighbor hapo wanakulaga namna gani? Mzee usikubali kupikiwa na bibi yako mboga. Au mzee usikubali kupikiwa ati mboga na mchele na supu yake. Na ũkarĩa no gathi wĩra. Hey, ni mutumia akwa ndamwĩrire nginya mũtu ona mũtukendagĩrio nduka tũtukanĩrio na wa gĩthĩi. Tu wa nduka ũrutagwo makoro na nginya ngoro thĩinĩ. Na ndio sababu hakunye? Sababu hamkuli. Vifo mingi Kenya saa hizi ina contributiwa na bad eating.
Eni. Mutu. Mucere wa hoiti. Ngano cabaci inya wa hoiti. Kitambo unaiweka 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 na ni gamu. Wewe ukiwa shule nikimaliza mlikuwa mnatandika nini picha kwa ukuta na nini uga gani? Si ni uga ya miti hiyo ni gamu unaweka kwa tumbo. Hiyo gamu kuna mahali itafika isogane kwa mwili na umeisikia wewe, hii nitaongea sababu nyinyi watu wazima. Hujaisikia mtu anaenda choo na haendi? Hujaisikia? Mtu alikuwa choo na ameenda bibi kama sungura. Ile tupatiko badala aende choo vizuri. Why? Amekula vibaya, amekula vibaya, hakunywi maji. Finally ile shida haitoki ama uchafu yenye haitoki nikimalizia inaenda kwa figo ama kwenye haifai kurudi. Finally unasikia mtu ako na ugonjwa ya higo. Anaoshwa Kenyatta. Why? Ni mawe yenye ilijaa kwa yenye ilikuwa itoke. Sababu ya bad eating. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anafaa kula vyema na anywe vyema, akunywe maji mingi. Wathi kuhuruka na hau ka office kau ukahuruka wega. Mtu kuma ukiraga anyina ng'ania mwisherehe handu. Mimi hakuna kitu nimevaa. Sijui shida ni nini. Unaenda kwa hospitali kwanza kuitishwa sturu badala ya meza. Ndio le sturu handu ha metha. Torore kiria kina thi. Mtu mzima. Hayo sio kibadilisha mkulile, mwambie hivyo. Mwambie badilisha tabia yako ya kukula. Husaidii Njoroge. Sauri yako kuzira ukiacha kazi zako na mambo yako ati uko hospitali sababu ya tumbo. Ati ni urogetwo no ukorogete. No ngoro aikwendeirie mutu ucio. Kula vye? Enda kisiagi, siagi za uga. Ile uchanganye na ya white. Kwangu saa hii bibi yangu nilimwambia uga hii sione tena kwangu. Nini ndirabatara gutura. By the way, mnajua kitu moja, kuishi sana duniani, muda mrefu na muda mfupi hakuna mahali Mungu huingilia. Aliumba dunia na akamaliza. Na chochote kiko hapa tukule, tuishi vyema. Na tumutii. Nasikia watu wengine wakiachana jioni. Ngoja tuonane kesho Mungu akipenda. Tia gucoka kwaria ruga ĩyo. Ũramwĩkĩrĩra ratiri yake ya kwenda. Ketuone rũciũ Ngai enda. Tera ũcio ũngĩ tũrokanĩre. Ketwĩke atĩa? We! Niĩ ndiĩkĩtie wĩra nĩ tũrokanĩre. Ngai enda na rĩngĩ ũmũrakarĩtie biũ. Wĩna kĩmũtumia kĩene na hau. Na gĩthuri kĩene. Kwanja angĩ nĩ aganu mũno. Na watu ambao wako na mabibi za wenyewe na mabwana za wenyewe. Na kama uko hapa shindwe kabisa. Na uchomeke usiku wa leo mkienda kulala hapo na yeye. Haleluya. Kwa nini uko na kibwana kimwana wenyewe unafanya bibi mwingine na uko kanisani kwa kwaya? Ah, ni reke njĩtĩkagĩria roho kanitha gwitũ. Tondu thĩna wa shirika. Ukikuwa na washirika watatu wako na mabibi za wenyewe, mabwana za wenyewe, pastor acokaga harĩa mbere. Ukiona pastor anacoka pale mbele. Kwanja ngĩndra wengine nilikuta mapasta hawaulizi. Kuna kanisa nilikuta pastor haulizi watu wenye maovu tondu matũmaga gĩcunjĩ 10 direct thimũ-inĩ. Ona makiugaga hai mũhunjia ũcio no anjũrie niĩ ndũmaga ho. Mũhunjia ona 10,000 akoiga ĩ inyuĩ rĩ kaĩ inyuĩ mũhothaga kĩ 50 mũhothaga 50 na igana tigai no ũrahotha wega ona ngoro nĩkĩekaga. Sasa utabembelezwa pale na pasta na finally atakuja kaburini yako kukupeleka wewe mwenyewe kwenye umejichagulia. Hadi inasema finally aliamuka akakemea dhoruba na mawimbi, watu wote wakauliza ni nani huyu basi? Hata dhoruba na mawimbi huwaga inamtii. Kuna mmoja anaweza mambo yo bora umuite. Na Ngai atige kuigĩrĩrwo igenyo atĩ nĩwe wĩkĩte ũna na ti Ngai. Nĩga tuge kũmwĩrĩ ngoma ĩ, Ngai agatũhotanĩra. Twatira tukiuga nĩ Ngai kũndũ guothe ĩ, tũramũigĩrĩra igenyo akaga hinya, agathira. Where devil has done, let us say devil has. Kazi ya setani John 10:10 kuiba, kuharibu na wewe kwa nini unasahau hivyo? Kweli nyumbani nimesema hivi, shida yote iko pale, wende uombe. Simamisha hizo dhoruba. Hamusikilizanagi, jua venye mtasikilizana na watu wenu. Hamunaga amani, kazi haziendeleagi, jua ni wapi shida itakoma. Na umuite Jehova, mambo ibadilike. Kwa hivyo wewe kama ni mama uko hapa, ulikuwa unapanga kutoroka kwako sababu ya mashida, kinderia. Sasa sio kinderia wega. Na wewe mzee kama ulikuwa umechokezwa na bibi, unataka kuoa mwingine, tisa.
Ũmenye kwanjia atĩ nĩũronire kererũ. Ndahikĩtie ũyũ, ndahikĩtie caitani ũcio, ũyũ ũrĩ mũndũ ta ũcio ekũ. Ũkũhũra ũmaraya ũgathiĩ gwa caitani. Simama juu tuombe sababu ya kamiti na hapa nyuma utabarikiwa. Na ulize your neighbor high five, msalimie your neighbor high five, muulize kuna kitu amesikia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue kuna Yesu, kuna Yesu mbinguni, anaweza mambo yao. Tukimuita mambo itabadilika.
Amen.
Ingia kwa simu yako ndani ya YouTube uangalie jina tu Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry. Hautakuta pastor mwingine hapo isipokuwa mimi, ama Emmanuel Breakthrough TV hiyo yote, ama Reverend Simon Njoroge M, yote italeta hiyo kanisa iko hapa tu chini, italeta mambo yetu hapo yote tunafanyaka Sunday every all the time it is there. And tunashukuru Mungu kwa sababu ni Mungu mwema. Nataka nini niombe na nitakuombea ambao uko chini, ambao umeishiwa na nguvu ya maombi ya kuvuka kula na kunywa, unaweka siku moja unasema utakufa. Wewe ni uko thiĩ uigue to gũkua ũguo ũraigua to gũkua. Ndio mambo ibadili.
Ibadili.
Kanisa zenu siombewe, kanisa siombewe, Mungu ateremke anene. Mungu asiponena kutakuwa na shida kubwa. Lazima Mungu akubalishwe yaongee. Jehova anasema ni asante kwa watu wako.
Yes, Rabbi.
Unawapenda kuona Mungu umewaongelesha.
Oh, yes, Lord.
Angalia kufurahi ni wale umepea kujua, kuona kwamba hakuna wakati watashindwa na shetani. Jehova, hawa watu wako wamekusikia na wamesikia mapenzi yako ilivyo, ya kwamba inabidi waingie kwa merikabu yako, sababu zingine zote za duniani ambazo zingine ni marafiki, zingine za aina nyingi hazipelekagi watu mahali, zinapelekaga watu kwa kifo na kukoshaurika.
Yes, Rabbi. Dear Father. Yes, my Rabbi. Yes, Rabbi. Yes, my
Jehova Jireh, jioni ya leo naombea watu wako nguvu, naombea uwezo wako Jehova Jireh.
Dear Father, Rabbi.
Hapo yeyote ambaye hajijui hapa, anajua hajui kipawa yake kinafanya wengi waangamie na wawe na magonjwa. Kama Jona angalia alikataa kazi yako, akaelekea kwenye huko umemtuma, ilibidi vitu vyote vianguke kwa maji. Kuna watu hapa wanapelekwa hasara na madawa, wanapelekwa hasara na magonjwa na mambo ingine Jehova Jireh.
Yes, my Father.
Na sio walikuwa hawajui, lakini tayari wamejua, wataomba wajijue na wajielewe katika ulimwengu wa roho.
Oh, yes.
Ulimwengu wa roho ndio unatengenezaga ulimwengu mwingine.
Dear Father.
Tunapoendelea hii boma kuna mipango inazidi kuendelea. Angalia Jehova, kunahitajika pesa na mambo mengine mengi Mwokozi.
Yes, my Father. Dear Rabbi.
Tumesikia neno lako Jehova Jireh, kabariki wenye watazidi kutoa na kusimama na hii boma Jehova, na Mwokozi kuwainua.
Yes, my Father. Yes, Rabbi. Yes, my Father.
Naomba aliye mgonjwa akapone, aliye na mashida na mitego mibaya ikaondoke.
Yes, my Father. In Jesus' name.
Wema wako Jehova kazidi kuonekana. Nakumbuka hii boma ya Boshi, ya Mr.
Dear Father.
Boshi Jehova. Najua hata msee wenye hawa watoto Jehova Jireh.
Dear Rabbi.
Wote na wasikia damu Yesu Kristo na moto wa Roho Mtakatifu.
Dear Father, Rabbi.
Yote mipango ya shetani katika hii familia ama katika hii lineage ya hii familia, Jehova tumeikataa kabisa.
Yes, my Father. Yes, Rabbi. Yes, my Father. In Jesus' name.
Jehova tumeikataa kabisa.
The name of Jesus.
In the name of Jesus.
Oh, yes, my Father.
Tunatangaza Mungu uzidi kusimama na wao, uzidi kuwapa nguvu na kuwapa amani.
Yes, my Redeemer. Yes, my Father.
Hata zaidi ya yote Bwana, hata hii kazi ikiisha Jehova Jireh, wakati ambapo hawataona watu wote mahali hapa, tuombe uzidi kuwapea nguvu, uwezo wako Jehova Jireh.
Dear Father. Yes, Rabbi. Yes, my Father. Dear Father.
Ngige utamsimamisha, utazidi kumwendeleza pamoja na familia na utazidi kumuonekania Jehova, sababu wewe ni Mungu.
Yes, my Redeemer. Yes, Rabbi. Dear Rabbi. Dear Father.
Natangaza kibali yako, natangaza amani na breakthrough.
Dear Rabbi. Yes, my Father.
Asante Mungu sababu ya kusikia na kutenda.
Dear Jehovah.
In the name of Jesus we pray and we believe.
Yes, Rabbi. Amen.
Simbarikiwe sana.
Unakatia wapi? Hapa tu.